Sasa hapa ndugu zangu, ndipo utakapoona ada ya maswahaba namna gani walivyokuwa wakijishughulisha na Qur'ani ndani ya Ramadhani na ndani ya mwezi ambao si wa Ramadhani, lakini ndani ya Ramadhani walikuwa wakijishughulisha zaidi. Mmoja katika tabiina auliza maswahaba, amwambia kaifa kuntum tuhazzibuna alquran? Katika tabi'i amuuliza sahaba, kaifa kuntum tuhazzibuna alquran, hii Qur'ani mlikuwa mkiigawanya vipi hizbu? Yani mtu akitaka kumaliza Qur'ani alikuwa akiigawanya vipi hizbu? Yule bwana akamwambia mtumi, akamwambia yule sahaba, akamwambia yule tabi'i, akamwambia kunna nuhazibuhu sab'ata ahzab, tulikuwa tukiigawanya hii Qur'ani hizbu saba. Hizbu saba ni kwamba kila baada ya siku saba, kila baada ya wiki moja mtu ana khitma, amekhitimisha Qur'an. Kwa hivyo kwa mwezi mzima mtu ana khitma nne. Walikuwa wakigawanya vipi mara saba? Walikuwa wakigawanya kwa njia ya witri. Hizbu ya kwanza, yani siku ya leo mtu ataka kumaliza Qur'ani kwa wiki, walivyogawanya maswahaba. Siku ya leo mtu yuwa agawanya hizbu ya kwanza, yani yuwasoma Suratul Baqara, Suratu Ali Imran na Suratul Nisa, sura tatu. Na hizi tatu ni witri, hazigawanyiki. Hii walikuwa wakiita ndio hizbu ya siku ya kwanza. Hizbu ya siku ya pili alikuwa akiongeza mbili katika zile tatu, akisoma sura tano, akianzia Suratul Maida, Suratul An'am, Suratul A'raf, Suratul Anfal na Suratul Tauba. Hizi ni sura tano siku ya pili, hizbu ya pili. Hizbu ya tatu alikuwa akiongeza mbili katika saba, akiongeza mbili, ina maana katika tano akiongeza mbili, ina maana yuwasoma sura ngapi? Sura saba. Mtu yuanza Suratu Yunus, Suratu Hud, Suratu Yusuf, Suratu Ra'di, Ibrahim, Al-Hijri, An-Nahl. Hii ni hizbu ya siku ya tatu. Hizbu ya siku ya nne katika zile saba alikuwa akiongeza mbili, zikifika tisa, yani hisabu yao ni witri. Siku ya nne mtu yuwasoma Suratul Isra, Suratul Kahfi, Maryam, Taha, Anbiyai, Al-Hajji, Al-Mu'minun, An-Nur, Al-Furqan. Hizi ni sura tisa ambapo ni hizbu ya siku ya nne. Hizbu ya siku ya tano katika tisa akiongeza mbili, zikienda sura 11. Mtu akisoma Suratu Shuara, An-Namli, Al-Qasas, Al-Ankabut, Ar-Rum, Luqman, As-Sajda, Al-Ahzab, Saba, Fatir na Yasin. Hizbu ya siku ya tano. Hizbu ya siku ya sita katika 11 iongeza mbili. Kwa hivyo mtu yasoma sura 13. Sura 13 yuanzia As-Safat, Swad, Zumar, Ghafir, Fussilat, Ash-Shura, Az-Zukhruf, Ad-Dukhan, Al-Jathia, Al-Ahqaf, Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, Fathi na Hujurat. Hizi ni sura 13 ambao ni hizbu ya siku ya sita. Hizbu ya siku ya saba mtu yuanza Qaf yuaenda mpaka Suratul Fatiha, amemaliza msahafu. Siku ya pili yuanza hizbu nyingine. Sasa utaona namna gani walivyokuwa wamejipangia, lakini kila wiki mtu ana khitma, kila wiki mtu ana khitma. Mmoja katika watu wema waliopita alipohudhuriwa na mauti, na alikuwa akiishi karibu na msikiti, Alipohudhura na mauti, watu wake walikuwa walia, wasikitika, baba yuondoka. Yule bwana akamwambia watoto wake, mwasikitika nini? Msikiti uliokuwa wakiswali ulikuwa na vipia vinne, viguzo hivi vinne. Akawaambia, mimi sina shida hata kama nina madhambi, lakini nina matarajio kwamba Qur'ani itanishufaia, kwa sababu katika kila kipia, katika hivi pia vinne vya msikiti, katika kila kipia kukaa chini nimehitimisha Qur'ani mara 10,000. Yani katika hichi kipia kimoja amehitimisha Qur'ani mara 10,000. Kipia hichi amehitimisha Qur'ani mara 10,000. Cha nyuma yake Qur'ani mara 10,000 na chengine. Kwa hivyo yuenda mbele ya Mwenyezi Mungu ana khitma 40,000. Ndio ada ya watu wema, namna walivyokuwa wakiigawanya Qur'an. Sasa ukisoma katika Ramadhan utaona hizbu yao ni tofauti na hii. Hizbu yao katika Ramadhani ilikuwa ni kali zaidi. Ukisoma katika vitabu wenyewe wasema wengine walikuwa wakihitimisha kwa siku tatu katika Ramadhani. Katika mwezi usiokuwa Ramadhani hizbu zao ni 7, lakini katika Ramadhani hizbu zao ni 3. Yeye ina maana siku ya kwanza juzuu 10, siku ya pili juzuu 10, siku ya tatu juzuu 10, siku ya nne mtu yuanza tena. Kwa hivyo Ramadhani ikimalizika na mtu ana khitma ngapi? Ana kila siku tatu mtu amehitimisha Qur'ani mara moja. Mpaka Ramadhani ikimalizika ni siku 30. Utaona ile hisabu ambayo mtu amepata ni khitma ngapi. Sasa ndugu zangu Waislamu, nikizungumza haya ni kwamba ni kuonyesha namna gani wema waliopita walivyokuwa wakijipotolea na Qur'ani, kiasi cha kwamba watu walikuwa wamepanga zile ahzabi, lakini mtu awe kila siku ana uradi wa kuisoma Al-Qur'anul Karim, jambo ambalo kwamba kwetu sisi si rahisi kuliona. Si rahisi mmoja wetu akawa ana hizbu amejipangia. Wacha hizbu ya 3, 5, 7 mpaka mwisho, hata hizbu ya kila siku moja, hata hizbu ya kila siku magombo yale, magombo mawili matatu. Basi tujitahidini, hii ni Ramadhani, tujitahidini katika Ramadhani angalau na sisi tupate hizbu ambazo zitaweza kutusaidia ndani ya Al-Qur'anul Karim.